Watu wengi wamegundulika kwamba wana tatizo la moyo, mishipa yao ni mikubwa, na huko nyuma hawakuwahi kupima before na walijisikia tu hali ya kawaida. Hili unalizungumziaje?
Okay, asante. Nafikiri mmesikiza swala mwenzenu kwamba siku ya kwanza hii kambi ilipoanza mwanzoni mwa wiki hii zilionyeshwa takwimu. Bahati mbaya mimi sikuwepo siku ya kwanza, kwamba kuna watu wamekutwa na matatizo ya moyo lakini walikuwa hawana habari, si ndio swali ulouliza hilo? Yeah, sasa labda nilieleze hili. Nafikiri anazungumzia hawa wagonjwa ambao wenzangu hapo madaktari wa moyo na wale wengine waliotokea hospitali ya Jakaya Kikwete na Muhimbili pamoja na madaktari wengine hapa, kwamba walikuta wagonjwa wengi wana tatizo la shinikizo la juu la damu au high blood pressure. Sasa naomba labda nilizungumzie hili kidogo. Kwanza ni muhimu sana muelewe kwamba duniani sasa hivi kuna karibu bilioni 1.2 ya watu ambao wana matatizo ya pressure, na asilimia karibu 32 ya vifo vyote vinavyotokea duniani ni kwa ajili ya magonjwa ya moyo ambayo yanawekwa katika magonjwa yasiyo kuambukiza NCDs, non-communicable diseases. Sasa hizi namba kwa nini ziko hivi? Hapa tupo uwanjani, nikichukua kina mama watano wote wale, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. No, ni kinyume chake. Nikichukua kina baba watano, mmoja wao atakuwa na tatizo la pressure. Nikichukua kina mama wanne wowote wale, mmoja nitamkuta na tatizo la pressure. Sasa nini changamoto kubwa ya pressure? Pressure haina dalili. Nimemsikia pale mgonjwa mmoja anasema mimi nikiwa na pressure kichwa kinauma. Sasa labda nilisema hivi tu kwa waandishi wa habari, ukiwa na typhoid kichwa kitauma, ukiwa na UTI kichwa kitauma, ukiwa na njaa kichwa kitauma. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio, kwa kitaalamu huku wanasema it's not a specific symptom, yani sio dalili kwa ugonjwa mmoja tu wa pressure. Na ndio maana tunaona namba za wagonjwa wetu wa kiharusi zinapanda juu, kwa sababu watu wengi, raia wengi, wananchi wengi wana tatizo la pressure na wanatembea nalo bila kulijua, kwa sababu pressure tunaita is a silent killer, ni muuaji wa taratibu. Wakati wagonjwa wanakwenda hospitali ni kwamba ameshachelewa, kwa sababu pressure imekuwa hapo kwa miaka 5, kwa miaka 10, inaharibu figo kidogo kidogo, inaharibu moyo wenyewe na upanua kidogo kidogo, inaharibu macho kidogo kidogo, inapunguza nguvu za kiume sana tu. Vijana wengi sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la tunaita erectile dysfunction, nguvu za kiume zimekuwa ndogo. Kina mama, tendo la ndoa, hamu imekuwa iko chini, kwa sababu pressure ina nani taratibu taratibu. Siku unakwenda hospitali ni kwamba wewe sio tena tatizo la pressure, lakini wagonjwa unapata tatizo la figo. Kwa mfano pale Muhimbili, mimi hospitali ambayo nafanya kazi, tunasafisha figo karibu wagonjwa 150 kwa siku. Kuna session ya kwanza inaanza saa 10 ya usiku inakuisha kwenye saa 3. Tunasafisha mashine, inaingia session ya pili ya saa 4 mpaka saa 8, alafu tunamalizia ile session ya mwisho inayokuisha saa 1. Asilimia 90 ya wale ni tatizo la pressure ndio lililopelekea figo zao ziharibike au kisukari. Sasa ili tatizo la pressure huwa mimi kama daktari wa moyo na wenzangu huwa tunaligawa kwa theluthi tatu. Theluthi moja, moja ya tatu wana tatizo la pressure hawajui kabisa, wanatembea mpaka siku hivyo viungo vimeharibika ndo anajua ana pressure. Grupu la pili ana tatizo la pressure, yupo kwenye dawa lakini pressure haijawa control, haijathibitiwa. Na grupu la tatu ni hili ambalo liko kwenye dawa na pressure imekaa sawa sawa. Sasa changamoto moja ninayoiona mimi baada ya kufanya kazi muda mrefu na wagonjwa wa moyo ni kwamba elimu kwa wagonjwa. Mimi nimeona wagonjwa pale asubuhi kwenye banda sijui namba 8 au namba 7, sikumbuki vizuri.
Amekuja mzee wa Kimasai pale, anasema alikuwa anatumia dawa ameacha kwa sababu pressure iko sawa sawa. Sasa hiyo ni elimu ambayo hapo ni muhimu sana wagonjwa na madaktari wenzangu, ukiwa na mgonjwa ni muhimu sana kumuelimisha. Yule mzee pressure ziko sawa sawa kwa sababu alikuwa anatumia dawa. Amekuja asubuhi pale sasa hivi ana pressure ya 180 kwa 110. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ikiongezeka kwa 20 tu pale ni 200. Inaweza kupasua mishipa ya damu na akapata kiharusi. Kwa ni muhimu wagonjwa waelewe kwamba pressure zinapokuwa sawa, umeenda kupima 120 kwa 80, sio umepona. Maana yake ni kwamba pressure iko kwenye control kwa sababu unatumia dawa. Ni muhimu kurudi kwa daktari wako, yeye ndo anaweza kukuambia kwamba unaendelea na dawa au huendelei na dawa. Na wengi wa wagonjwa wetu wanaendelea na dawa kwa muda mrefu kama sio maisha yote. Kwa sababu nitatoa mfano mmoja. Wewe kama una uzito wa juu, kilo 90 kwenda juu huko, 90, 100, 120, inawezekana kwamba uzito ule ni sababu moja ya wewe kuwa na pressure. Hautaacha dawa. Hautaacha dawa kabisa mpaka mwisho wa maisha yako. Na hili ndo ninaloweza kusema. Kwa hiyo inategemea nini kilichopelekea wewe uwe na pressure. Kwa ukubwa kwangu ni nini? Ukitizama huu umati hapa, dhumuni kubwa ya hii kambi ingeweza kuwa kwamba tuje tuangalie iwe screening, yani wanakuja watu wako wazima, tunakuja kugundua kwamba una ugonjwa. Lakini kilichotokea sasa hapa ni kwamba unaona sehemu kubwa ya watu waliokuja wanakuja kupata tiba badala ya kuja kufanya screening, na ndio vitu vinapelekea foleni kidogo zinakuwa ndefu, kwa sababu tunafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, tunafanya tiba na tunafanya screening au hiyo kinga. Inatupa message gani kama Watanzania, kama kila mtu kuangalia afya yake? Ni kwamba ndo kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza kwa muda wa hii miaka miwili mitatu ya nyuma. Unaweza kuepuka yote haya kama unatunza afya yako. Na kutunza afya yako namaanisha nini? Kuhakikisha una uzito ambao uko sawasawa, kuhakikisha unakula chakula ambacho kina afya, kuhakikisha unafanya mazoezi na kuangalia afya yako mwaka au miaka miwili, I mean mara mbili kwa mwaka, kwa sababu kinga ni rahisi zaidi kuliko tiba. Kwa sina uhakika sana kama nimejibu swali lako kama ulivyouliza. Na
Sawa dokta, lakini kuna swali la pili. Ukiangalia pia katika idadi ambao wamejitokeza kupima maradhi, kuna swala pia la umri. Watu wengi wanaamini pressure ni kwa wazee, lakini tumeona vijana, watoto na kutwa na tatizo. Nini hasa kinasababisha?
Ni swali zuri. Mmesikia mwenzenu alipouliza kwamba kwanza amesema pressure ni maradhi ya watu wazima. Hapa naomba hili niliweke vizuri kwa sababu nafikiri linachanganya watu wengi sana. Nimewahi kuligusia huko nyuma. Ili figo zako ziharibike au moyo upanuke au uanze kupoteza kumbukumbu, kuna ugonjwa unaitwa dementia. Sio kitu kinaanza Jumatatu alafu Jumanne unapata. Mengi hayo maradhi yanachukua muda, miaka 10, miaka 20, miaka 30. Sasa wewe kama ni kijana una miaka 30 leo, kama inachukua miaka 20, maana yake ni kwamba
Naomba tusikilizane tafadhali.
utakapofika miaka 50,
Ninaomba tusikilizane kwa makini.
utakapofika miaka 50
Ninaomba tuwe na uangalizi mzuri kwa watu ambao tumekuja nao.
na maanisha nini? Kwamba Kama ukuangalia afya yako ukiwa na umri kama yule kijana pale,
Kama umekuja na mzee, hakikisha unakuwa naye karibu kwa kila idara ambayo anapitia mpaka mwisho.
ni kweli utakapofika mzee utakuta haya magonjwa, lakini hayajakuanza ukiwa na miaka 50, hayajakuanza ukiwa na miaka 60, yamekuanza kwa sababu ya matayarisho mabaya ya afya yako ulipokuwa na miaka 20.
Kama umekuja na mtoto yuko chini ya uangalizi wako, hakikisha hatua moja hadi nyingine unakuja naye. Mpaka imefika jana jioni, tulikuwa na lundo la watoto ambao wamewapoteza wazazi na waangalizi wao wa karibu.
Upande wa pili, kwa nini unaona vijana sasa hivi tunaona hapa kuna, nimeona kijana mmoja pale ana miaka 16 ana tatizo la kisukari, ana miaka 20 ana matatizo ya pressure na kila kitu.
Sasa ili kuepukana na hali hii, hakikisha uliyekuja naye unaambatana naye mwanzo hadi mwisho. Tafadhali tunaomba sana kwenye hili.
Ni moja ya sababu kubwa ni vyakula tunavyokula, kwa sababu niliwahi kugusia huko nyuma kwenye mahojiano mengine ya afya. Kuna magonjwa ambayo zamani ilikuwa nikiona figo lako limejaa mafuta, swali langu la kwanza lilikuwa unakunywa pombe kiasi gani? Kwa sababu kubwa iliyokuwa inasababisha ini lijae mafuta na kupelekea huko siku za mbele kupata kisukari ilikuwa ni uzito mkubwa. Sasa hivi vyakula vingi tunavyokula ambavyo vimejaa sukari, vimejaa wanga, ini linajaa mafuta. Kwa yale magonjwa tuliokuwa tunayaona kwa watu wazima, sasa hivi tunaona kwa vijana. Kijana na miaka 10 ana kisukari, kijana na miaka 16 ana pressure. Maana yake nini? Maana yake kwamba kina mama tunatakiwa kuangalia nini tunachowapa watoto wetu. Vijana wanatakiwa kuendelea kupewa elimu hii tunazotoa za afya na vitu vingine ili kukinga hayo maradhi baadaye huko, au kama sasa hivi yanavyotokea mapema sana, kwa sababu nasema nyinyi wote hapa waandishi wa habari mnahangaika na maisha saizi hapa, kutafuta maisha, kutafuta pesa, lakini itakuwa na faida gani kwamba ukishafika miaka 50 wewe Jumatatu huko hospitali, Jumatano huko hospitali, ile akiba yote sasa unaenda kufanya tiba, ile akiba yote sasa unasubiria kambi uje upate matibabu, na ni kitu ambacho una nafasi kubwa sana kubadilika, sio uiweke kama New Year resolution, yani nitakachokifanya Januari 2025. Kwa nini usianze leo ukaangalia afya yako? Tumemaliza jamani?
Mheshimiwa, mimi na swala moja mheshimiwa.
Ndio.
Swala langu ni kwamba kuna sasa hivi matatizo kubwa sana ya figo, wanafanya dialysis.
Wewe unafanya dialysis?
Sasa wanafanya dialysis, hapana, wanafanya dialysis. Lakini mtu hana uwezo na anafanya mara tatu kwa wiki. Sasa hii dialysis ni mwendelevu, sio kama inaweza kukata. Solution yake ni kupandikiza figo. Figo kupandikiza ni wanasema kuna wagonjwa ambao sisi tunahudumia, unatakiwa milioni 40, 45. Sasa mtu hana uwezo huo, na hiyo dialysis pia mara tatu hawezi. What do you suggest? Oh, how can you give us idea? Tuwasaidie namna gani?
Jamani, mmesikia swali la mzee? Sasa naomba mzee wangu nitalijibu kwa aina mbili.
Ndio mheshimiwa.
Moja, wewe na mimi tuna nafasi kubwa kabisa ya kukinga tusifikie hatua ya kusafishwa figo. Nimezungumzia kuhusu uzito mkubwa hapa, nimezungumzia wale wenye matatizo ya pressure kutumia dawa zao kiusahihi na kuendelea na hayo mambo mengine, mazoezi, kula chakula kilichokuwa sahihi, na ninapozungumzia chakula kilichokuwa sahihi ni kuepuka kabisa, sio kupunguza, kuepuka kabisa vyakula vyenye sukari, vyakula vya kusindika na kupunguza ulaji wa wanga. Ni kweli umesema kwamba kuna wagonjwa au na wagonjwa unawasaidia wanasafishwa figo mara tatu kwa wiki na ni gharama kubwa, ni jambo la kweli, lakini labda nilitolee maelezo mawili matatu. Moja, wengi wao wagonjwa dialysis sio tiba. Nataka ili ulielewe vizuri. Dialysis ni daraja wewe kwenda kupandikizwa figo kwa wagonjwa wengi, sisemi wote. Na kwa sera tulizokuwa nazo nchini sasa hivi ambazo mimi nazisapoti sana. Huyo anayekupa figo lazima awe ndugu yako, ndugu yako wa damu, sio rafiki, sio tuliwahi kula yamini pamoja, tulisoma darasa moja, hapana. Na hii serikali inajaribu kuepuka biashara ya figo. Vinginevyo mtaenda kutafuta mtu ambaye uwezo wake sio mkubwa, watu wanunue figo. La pili, umelizungumzia gharama ya kupandikiza figo. Ni kweli hiyo gharama ipo, lakini niliseme kwa utaratibu wa hospitali zetu za serikali ambazo mimi naongoza hii hospitali kubwa zaidi ya hospitali ya taifa Muhimbili, kuna malipo ya aina nne kwenye hospitali zetu. Sasa nizungumzie pale sisi tunapandikiza figo Muhimbili wagonjwa wengi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote.
Sasa tunaomba tusikilize matangazo haya.
Na
Tunaomba msogee nyuma, msiguse hii kamba. Tunaomba msogee nyuma, msiguse hii kamba, vinginevyo tutaanza kuwaita watu wa nyuma.
kwa hiyo njia ya malipo aina ya kwanza ni watu wanalipa hela taslim, cash payment.
Msiguse kamba tafadhali. Naombeni hapa msiguse kamba, sogee nyuma. Sogee nyuma, usiguse kamba. Tunawaombeni, tunawaombeni kwa busara kabisa.
Grupu la pili ni wale wanaotumia bima. Grupu la tatu ni wale wanaochangia.
Sehemu ya huduma ya afya ni sehemu ya kuongea kistaarabu na kuelewana, sio ya kusukumana.
Operation milioni 40, yeye ana milioni 1.
Kwa hiyo rudi nyuma hatua moja, msiguse kamba, sogee nyuma.
Na grupu la nne wale wenye msamaha. Sasa mzee wangu, mimi nashauri kwamba mgonjwa wako anaweza kuwa kwenye grupu lolote katika hilo,
Tunawaomba tena, sehemu ya afya ni sehemu ya kwenda kistaarabu, ili tuwahudumie kila mmoja kwa wakati na kwa nafasi.
lakini grupu zuri kuliko yote, moja, kujikinga; pili, kukata bima.
Tusisukumane, tusisukume kamba.
Ukisubiri kwamba siku moja nitakuja kulipa
Tunaomba wapendwa, mtupe nafasi ili tuweze kuwahudumia vizuri.
kutoka mfukoni, gharama ni kubwa. Na gharama kubwa zinakuwa kwa namna gani? Kwa sababu sio siri, sisi madawa na vitu vinavyotumika pale, vitendea kazi vinatoka nje ya, kwa hiyo lazima vinunuliwe, na serikali haiwezi kubeba mzigo huo wote. Inatoa msaada mkubwa sana. Muhimbili inatupa msaada sisi, kila miezi mitatu tunatoa msamaha wa bilioni 1.8.
Mashallah.
Hizo hela sio za Muhimbili, ni hospitali ya serikali. Kwa hiyo ni serikali ndio inatoa. Kwa mwaka, ukitizama huu mwaka unaoishia kesho kutwa, msamaha pekee wake hospitali ya Muhimbili ni bilioni 11. Hizo ni hela za nani? Lakini ili hizi tiba ziweze kuendelea, ili tiba tuweze kufikisha na Arusha, kuna njia mbili za kuchangia mzee wangu. Moja, kakate bima. La pili, itabidi ulipe, uchangie kidogo kwenye bajeti.
Nitoe kauli kidogo hii habari ya bima. Sasa kuna wagonjwa ambao wanakataliwa bima kwa ajili ya wanayo dialysis, wanayo hiyo ugonjwa, wanasema dialysis haikava kwenye bima hii. Je, wafanyeje?
Mzee wangu, hilo sio sahihi.
Sio sahihi
Bima inalipia dialysis.
kweli?
Ni kweli kabisa. Hilo sina wasiwasi nalo mzee wangu. Mimi nafanya kazi hospitali.
Nashukuru sana umenipa uwazi, kwa sababu wengi wana bima wanakataliwa.
Na wana bima wagonjwa wangu wengi wanaosafishwa bima Muhimbili, amini wanaosafishwa figo Muhimbili wanatumia bima.
Tashukuru sana, itakuwa ni jambo jema sana hili.
Dokta, kuna kitu kizuri sana umekizungumza na ndio hichi tunakutana nacho hata kwenye familia zetu, hasa wazee wetu, kwamba anatumia kidonge kila siku, lakini kuna muda anakiacha au kuna muda anaweza akatumia kipande. Kama alikuwa anatumia asubuhi kimoja na jioni kimoja, anakwambia pressure imekaa normal sasa hivi. Kwa badala ya kunywa kimoja cha asubuhi anakikata kipande, anakunywa kipande, alafu jioni anakunywa kidonge kizima.
Hiyo ni hatari.
Ni hatari. Sasa nilikuwa nataka tusaidie hapo.
Kwa hilo sio kuwasaidia, nisisitize tu. Mtu pekee anaweza kubadilisha dawa ni daktari. Huwezi mgonjwa ukaamka asubuhi ukasema leo nakunywa nusu, kesho nakunywa robo. Na narudia tena, ukimwona mgonjwa wa pressure, pressure zake ziko sawa sawa, 110 kwa 80, 120 kwa 90, sio kwa sababu kapona, ni kwa sababu anatumia dawa. Sasa ukiacha dawa pale utapata kiharusi, alafu utaanza kusema jirani labda kanirushia. Hamna aliyekurushia. Ni kwa sababu umeacha dawa na pressure zimekwenda juu. Na maisha yetu sisi, wewe unajua yana msukosuko. Utagombana na mtu wa bodaboda, utagombana kwenye daladala, utakasirika hiki mtoto, wazazi hawa wanaudhiwa na watoto. Umegombana na Partner wako kama ni mke au girlfriend, zote zile tunaziita kwa kitaalam triggering factors zita. Na kwa Arusha, mimi Arusha kitu ambacho siku zote kina ntia wasiwasi na kinanisikitisha, nilikuja Almeru, kulikuwa na kempu pale nani, no, nilikuja Seliani wakati fulani, Mount Meru Hospital asubuhi hapa nilikuwa naona wagonjwa wa moyo, yani pressure za Arusha ni 180 kwa 110 na kitu kimoja nafikiri nitashauriana sana na daktari mkuu wa mkoa hapa ni kufanya, hisia yangu kubwa, mnatumia chumvi nyingi sana kwenye nyama. Sasa chumvi ni sodium chloride. Chumvi inatoa maji yalokuwa ndani inaingiza kwenye mzunguko. Ukiongeza volume ya maji kwenye mzunguko, pressure zinakwenda juu. Sasa pressure za Arusha zinatia wasiwasi, na kama hatukuchukua hatua za makusudi, matatizo ya magonjwa ya moyo, matatizo ya kiharusi, matatizo ya figo yatakuwa makubwa sana kwenye mkoa huu, yatakuwa makubwa sana.
Sisi Arusha huku kati yetu tumechukulia sehemu ya pombe ni kama sehemu ya maisha yetu, bia kunywa. Sasa sijui una lipi la kutuambia, labda utushauri unywaji kwa namna gani ili tuweze kuwa salama.
Bwana Global, wewe unajua pombe haijawahi kumwacha mtu salama.
Lakini
Mimi na uhakika wewe unajua kabisa ili kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Itaharibu ubongo, itaharibu moyo, ni afya yako kwa jumla. Na kwa wale ambao lazima unywe, tumeshatoa ushauri huko nyuma kwamba kina mama chupa moja kwa siku, kina baba chupa mbili, na kati ya chupa moja na ingine lipite saa. Sasa najua huko kwenye mitandao huwa mnafanya dhiaka kidogo. Bahati mbaya siku ukianza kuugua, watu wa social hawatakuwepo. Utakuwa kwa bado nasisitiza sana kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa tuwe waangalifu. Kitu chochote ni kwa wastani.
Dokta, hapo hapo labda nataka hili la kijamii zaidi, nataka reaction. Mara nyingi kutoa ushauri kama hivi, kama ulivyozungumzia kwenye mitandao, feedback inayorudi kutoka huko kwako ni kwamba ushakuwa kama adui wa maisha ya watu. Unapozungumza ukweli, hili unalizungumziaje?
Sina uhakika sana na unalosema kwa sababu mimi hata hapa nimekuja, napita kutoka banda moja kwenda banda lingine, nasikia mtu ananiita kwa jina na anashukuru kwamba bwana, uzito wangu umepungua bwana, kutoka nimeanza kusikiliza, najisikia hivi, najisikia vile. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini kulifikiria kama adui, kwa sababu ukinisikiliza vizuri, mimi sijawahi kumkataza mtu kula chakula, sijakukataza kunywa pombe, hapana. Na nalosema mimi sitangazi dawa, sitangazi nani. Mimi nacho actually, ukifuata nani yangu mimi hautumii hata senti 5, actually unabana matumizi. Napozungumzia ile intermittent fasting, mimi sikuanzisha intermittent fasting. Intermittent fasting dini zetu hamna dini mimi ninayoijua kubwa, hata wewe na uhakika hilo, ambayo haizungumzii kufunga, whether ni Waislamu, whether ni Wakristo, whether ni Wayahudi, Wahindu. Sayansi imekuja baadaye, na yote hii ni katika kutunza afya zetu. Kwa hiyo halinikatishi tamaa, na mimi kazi yangu kubwa ni kufanya watu wawe na afya bora, kuokoa maisha kwa wale ambao wanahitaji tiba. Kwa siwezi kufanya kitu ambacho ni kinyume cha hiyo. Tunakula viapo.
kuna ishu ya mgonjwa wa moyo, unaambiwa moyo umeachia upande mmoja. Hii inakuwaje kitaalamu?
Nafikiri ni lugha tu za mitaani kwa sababu umeachia upande mmoja. Sina uhakika ni ugonjwa gani huo. Utaachiaje upande mmoja? Na ukiachia upande mmoja sina uhakika. Nafikiri tu ni lugha tu.
Ni lugha.
Asante daktari kwa elimu na tunashukuru kwa nafasi, kwa sababu ni mara chache sana watu kupata nafasi muhimu kama hii. Umeshauri kwamba ni vizuri kukinga kuliko kwenda kufikia kwenye matibabu. Tunaomba uzungumzie lishe hatarishi kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto ambayo inaweza kupelekea matatizo ya moyo katika ukuaji wao.
Hapo mwisho sijaelewa.
Naomba uzungumzie lishe hatarishi ambayo wanaiprovide wazazi kwa watoto inayoweza kupelekea matatizo ya moyo katika ukuaji wao.
Wazazi manake mjamzito au wazazi kama dada hapa, chakula anachowapa watoto au ni ipi unazungumza?
Wazazi kama unajua akina mama wanakuwa na jukumu la kuwafidi watoto kuanzia kwenye kuwanyonyesha mpaka kuwapatia vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yao. Lakini kuna vyakula ambavyo vinapelekea.
Sina uhakika kama nimekuelewa vizuri sana, lakini labda nilifanya hivi kama nitakuwa niko sahihi sana. Ukimzungumzia mama anapokuwa mjamzito, ajue kitu kimoja tu, anachokula yeye ndo anachokula mtoto kule ndani. Kwa hiyo akila vyakula ambavyo havina afya sawa sawa, ajue na mtoto atatoka na afya isiyokuwa sawa sawa. Watoto wanazaliwa na kilo 4, 5, inabidi tupasue. Ni kwa sababu kile alichokula mama ndo kimeenda kwa mtoto. Kwa ni muhimu sana kina mama wanapokuwa wajawazito kuchagua nini wanakula. La pili, kina mama wenye watoto sasa. Bahati mbaya ukichukulia hawa kina mama hasa hawa wanaofanya kazi, wanakuwa muda mrefu hawapo nyumbani na kila kitu kwa jukumu lote ameachiwa dada au yeye mwenyewe sasa. Kwa hiyo unapokwenda shopping ukijaza vyakula vilivyosindikwa, processed foods, ukijaza vyakula vyenye sukari, sitaki kutaja majina ya vinywaji, lakini ukivijaza hivyo ndo mtoto atakula hivyo, ndo atapata yale magonjwa mengine yalikuwa ya watu wazima, au unamtayarisha sasa atakapokuja kufika umri mkubwa, miaka 50, miaka 55, miaka 60, aanze kupata maradhi. Kwa ni muhimu sana kuepuka vyakula vyenye vya kusindika. Na mimi siku zote huwa nasema, wewe ukiona chakula kina lebo, uanze kupata wasiwasi. Soma kule nyuma walichokiandika. Nini walichoandika kule nyuma. Ukiona mimi naweza kwenye shelf ya maduka yetu kuna maziwa yako pale toka mwezi wa tatu, lakini yako pale hayajaharibika. Sasa waulize tu hao wazee, maziwa ya kweli nikiyasimamisha pale yatachukua muda gani? Ukiamka siku ya pili yameshaharibika, kwa sababu hayajawekwa kitu kingine chochote, hayajawekwa kemikali.
Sharifu.
Na ndio maana ukitaka kunywa maziwa, kunywa alokuwa nani. Sasa kuna vitu vingi huko madukani, unasikia maziwa haya half and half, nusu and nusu. Maana yake ni nini? Ni kwamba lazima mtu ameya process kuondoa vitu vingine ili kuweka vitu vingine ili awe. Mimi bado nasisitiza sana swala la chakula. Chakula kinaweza kumjenga mtu au chakula kikawa maradhi. Ukikila vibaya kitakupeleka kubaya. Kuna neno mara nyingi huwa napenda kulitumia linaitwa mindful eating. Mindful eating kwa kirahisi ni kwamba namna gani mimi chochote ninachotaka kula, kwanza nafikiria hiki ni kitu gani. Sasa kuna sababu tunatoa sisi za kula. Nitakupa mfano mmoja. Kuna watu hapo wamekunywa chai asubuhi, sio? Akipita hapa akimwona mtu anauza karanga, anakula, ananunua karanga anakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaona karanga. Mwenzie anakula kitu, na mimi nipe. Anakula kwa sababu mwenzie amekula kitu. Itafika saa 7 hapa, wengi wenu mtaenda kula. Kwa nini mnaenda kula? Kwa sababu imefika saa 7, sio kwa sababu ana njaa. Sasa ujue tu kadri unavyokula mara nyingi kwa siku, Mwili unatoa kongosho, mwili una kongosho, pancreas, unatoa insulin ili ukaondoe ile sukari kwenye mzunguko, kwa sababu sukari kwenye mzunguko ikiwa nyingi sio jambo jema. Sasa ukifanya hicho kitu, sizungumzie umefanya mara moja, umefanya mwaka huu, miaka miwili, miaka mitatu, ndo vinapelekea. Ndo maana mnaona kuna banda pale wagonjwa wa kisukari wanazidi kuongezeka, kwa sababu hiyo kula mara kwa mara, kuna siku inakupelekea utapata kisukari, kwa sababu hiyo insulin, hiyo homoni insulin itafika wakati haitaweza kufanya kazi sawa sawa. Kwa ndio maana mimi nachoshauri kule, wewe tizama kwenye miaka 70 watu walikuwa waugue ugui kama tunavyougua sasa hivi. Sasa hivi kwa nini tuna mahospitali bora zaidi lakini tunaugua zaidi? Kwa nini teknoloji iko juu zaidi lakini tunaugua zaidi? Kwa sababu zamani mama huyu ilikuwa watoto wake wanakunywa chai asubuhi, wanakula chakula mchana, wanakula chakula jioni. Ukisikika unalia njaa saa 10, mama huyu alikuwa na either atamfokea mtoto au atampiga hata kibao, atamwambia kwa nini hukula chakula vizuri mchana. Sasa leo mzee huyu watoto wake wakisikia njaa saa 4 usiku wanaenda kwenye friji, kwa sababu friji imejaa vyakula, atakula. Kati ya chakula cha asubuhi na mchana, hapo katikati watoto siku hizi wana hela mfukoni, atanunua pipi, atanunua juisi, atanunua. Kwa tukiweza kurudi kwenye discipline yetu ya kula, na mimi nasema we anza taratibu. Kula asubuhi, hapa katikati usiguse kitu, kunywa maji, chai bila sukari, it's okay. Njoo ule mchana, njoo ule jioni, haina tatizo, itakinga afya yako. Ukifanya kinyume chake, unamwona mzee wa habari hapa, kitambi, endo kitambi. Sasa siku moja atashangaa kwa nini na pressure, kwa nini na tatizo la moyo. Kwa sababu mzee hapa kakosa kitu kimoja tu, discipline ya chakula, hamna kitu kingine. Sasa akija kuchanganya na hizo pombe alizouliza bwana mzee hapa kwamba Arusha huku sisi pombe hatutaacha, sawa, lakini huu umati ukupe message moja tu, hawakuja kutizama mpira hao.
Tatizo.
Watu wagonjwa, watu hawakuja kutizama mpira kabisa. Kwa tunaweza kukinga hili kwa kufuata taratibu za kawaida kabisa za afya. Jamani, nafikiri tumemaliza.
Shukuru sana Dokta, asante sana.
Okay, nawashukuru sana bwana, asante.
Kuna swala mwisho, kuna vijana wengi.